Hii leo Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana, huku ufaulu ukiongezeka kwa asilimia 3.01 katika jumla ya watahiniwa 477,262 waliofanya mtihani huo.
Katika hatua nyingine, baraza la mitihani NECTA limefuta matokeo ya watahiniwa 67 waliobainika kufanya udanganyifu, huku watahiniwa watano wakiandika lugha ya matusi katika skripti zao katika mitihani. Taarifa ya Anos Po inasomwa studioni.
Ilikuwa ni Januari 2021 ndipo vijana hawa walianza rasmi hatua ya upili katika kumshika elimu. Ni safari ya miaka 4 iliyojaa furaha, karaha na majonzi, huku nyuma yao kukiwa na maelfu ya wazazi waliojaa matumaini. Wapo walioimaliza safari hii kwa furaha na wapo walioimaliza kwa uchungu mkubwa baada ya kufahamu kuwa wamepoteza muda wa miaka 4 bila faida bali hasara majumbani mwao. Hii leo Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza ongezeko la ufaulu kwa asilimia 3 katika matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024.
Sasa kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka 3 nao wameongezeka na kufikia 221,953 sawa na asilimia 43, ambapo division 1 wako 45,838, division 2 75,863 na division 3 100,252. Kwa mwaka 2024 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3 imeongezeka, wakati waliopata division 4 na 0 imepungua. Mwaka 2023 watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya kwanza mpaka tatu walikuwa 197,426 sawa na asilimia 37.4. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umeongezeka kwa asilimia 5.6 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 5.6.
Katika matokeo hayo watahiniwa 557,796 walifanya mtihani, na kwenye idadi hiyo ni watahiniwa 400 pekee walioshikiliwa matokeo yao, huku wengine watano wakijaza matusi. Katika miaka ya hivi karibuni, wadau mbalimbali nchini Tanzania, hasa katika mijadala ya kibunge, wamekuwa wakiukosoa mfumo wa elimu nchini wakidai hauwasaidii vijana kutimiza ndoto zao. Swali la wengi ni je, ni kweli mfumo wa elimu hauna msaada kwa Watanzania?
Kupitia elimu ya form 4 nimeweza kuwa msaada mkubwa kwanza kwa familia yangu. Mfano kuna vitu yani ukiwa hauna elimu ni ngumu kuvitatua. Mfano unaona tu hapa tulipo, watu wengine hawawezi kutoa risiti labda hiyo ya mashine, lakini kwa kuiapply elimu kila kitu kinawezekana.
Kuwa na maarifa, kujiamini pia, ndo kama hivi kuwa mjasiriamali. Of course naweza nikasema imenisaidia vitu vingi.
Na nimefika mpaka kidato cha nne, lakini kusema kweli mimi sijaona kilichonisaidia kwa kuwa kazi yenyewe tumepata bila hata hiyo elimu ya form 4 na tunafanya na maisha yanaenda.
Elimu ya form 4 imenisaidia kujua Kiingereza kidogo.
Elimu ya form 4 imenisaidia pia katika kazi, kwa sababu pia pale unapoomba kazi wanahitaji vyeti vyako vyote, wanahitaji cheti chako cha form 4, form 6 na cha chuo kikuu.
Iwe elimu ya darasa la kwanza, ya darasa la pili, ya form 4, ya form 6, bado ni mzigo kwa vijana wanaosoma elimu ya Tanzania. Ukizingatia mtu anamaliza anakwenda mpaka chuo, lakini bado yuko mtaani. Mzazi anauza mali zote, anabakia hana kitu kwa ajili ya kumsomesha mtoto wake, lakini akirudi mtaani mtoto vile vile bado anakuwa mzigo. Kiujumla, elimu ya Tanzania haiendani na uhalisia.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa Juni mwaka 2024 na kituo cha sayansi ya jamii kutoka nchini Ujerumani, zinaonyesha Tanzania inashika nafasi ya 17 kati ya nchi 54 zinazopatikana barani Afrika katika utoaji wa elimu bora. Licha ya kuendelea kuboresha huduma za kielimu, bado Tanzania inatajwa kuzidiwa na Kenya kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo Kenya inashika nafasi ya 11 barani Afrika na namba 1 Afrika Mashariki. Harun Tambwe, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Taarifa yake Harun Tambo ikiangazia matokeo ya kidato cha nne kama ilivyofanywa na ripota wetu Anoth Paul. Tunajadili kwa namna gani elimu ya kidato cha nne inawaandaa wanafunzi waliomaliza kujitegemea, na tunaungana na John Joseph ambaye ni msomi na mtaalamu wa masuala ya elimu ya saikolojia. Karibu sana John.
Asante sana madam, asante sana mtangazaji.
Za siku nyingi.
Salama, Mungu ni mwema sana.
Maana mara ya mwisho tumekuona hapa siku zimepita, ilikuwa mwaka jana sio?
Yeah, sure, tarehe 3 mwezi wa 12.
Nikakutana na wewe TikTok unaimba pale BSS bwana.
Yeah, Mungu mwema, of course. Yeah, Mungu mwema. Yeah, tulikuwa pale. Yeah, pongezi kwake Madam Rita, of course.
Aha, ni BSS hiyo namaanisha ni elimu hiyo hiyo ya form 4 iliyokufanya ukajua kuimba?
Muda mwingine vipaji hivi ni mtu anazaliwa navyo, unajua eh? Lakini elimu inakuja kuviboresha ama inakuja kuvipa mchecheto ama kuchochea kwenye kile kipaji ambacho mtu yuko nacho. Kwa hiyo tunaweza tukasema, mimi naamini wewe ni mtangazaji kwa sababu ya talent uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, sio?
Ndio.
Lakini elimu imekuja kupiga msasa ile talent yako ya utangazaji ikainakshi, na unaona sasa hivi inafanya vizuri kwenye radio. Kwa hiyo kuimba kwangu ni talent ambayo Mungu alinibariki na niko na dunda nayo kwa uwezo wa Mungu, by the way.
Kabisa.
Yeah.
Wewe mwenyewe elimu ya kidato cha nne ama ya form 4 imekusaidia vipi katika kuhakikisha kwamba unajitegemea na labda hata kipaji chako cha kuimba kinakuwa zaidi?
Oh, wow. Kama ulivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuweza kupata kitabu kwa namna moja ama nyingine, na nimeivuka hiyo stage ya form 4 na kupata kitabu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye kada ya saikolojia. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Lakini kwa muktadha wa kile tunachokizungumza muda huu kwamba ni kwa namna gani elimu ya kidato cha 4 ama form 4 inaweza ikamfanya kijana akawa self independent kuliko kuwa dependent, anajitegemea mwenyewe kuliko kuwa tegemezi. Of course, elimu ya kidato cha 4 inao mwanga fulani kwa vijana ambao wanahitimu kidato cha 4 na inayo taswira fulani, japo inachokikosa kidogo tu ni ile uhalisia zaidi. Iko zaidi more theoretically, imejaa nadharia nyingi. Lakini mimi ukiniuliza ni kwa namna gani kijana aliyepata elimu ya form 4 inamwezesha vipi kujitegemea, hapa napo pia licha ya elimu hiyo na mtaala huo tunaotumia ambao unakwenda kumalizika mwaka 2027 na kuanza ule mtaala mpya, hatuwezi tukasema haimfanyi kabisa kijana ajitegemee. Nakumbuka mimi nilipomaliza kidato cha 4, nilikuwa tayari na uwezo wa kuyangamua baadhi ya mambo. Unajua kwa mfano mtu anamaliza kidato cha 4 form 4, si ndivyo? Alipokuwa shule alishuhudia watu wakifanya biashara, watu wanauza vitu hivi na vile, sio? Alipokuwa anasoma. Lakini wewe kijana wa kike wa kiume anamaliza kidato cha 4. Hivi kweli huyu anapomaliza akisubiri kwenda form 5 hana kitu chochote ambacho anakifikiria anaweza kukifanya ambacho kimekuwa accelerated na hiyo elimu? Ukweli ni kwamba vitu vipo, sio? Hauwezi ukamaliza kidato cha 4 na ukawa unakaa tu nyumbani unakunywa chai, unakula chakula cha mchana, unakula chakula cha jioni, unamaliza unaenda kwenye television unaangalia tamthilia hii na tamthilia ile. Hapana, hapo utakuwa unalaki kitu ambacho kinaitwa individual self awareness, kujitambua kwa mtu binafsi. Kwa licha ya elimu yetu kuwa na hizo dosari kama ambavyo wadau wameziangazia kwenye hiyo makala, lakini still bado wewe kama individual binafsi unahitajika kujitambua na kujua kwamba okay, nimehitimu kidato cha 4, nasubiri kwenda form 5 ama nasubiri kwenda chuo, lakini bado ninatakiwa nifanye, kwa sababu elimu ya kidato cha 4 imecomprise mambo mengi. Humo tunakuta tunajadili midaharo mbalimbali mashuleni, tunakuta watu wanasema elimu na fedha kipi bora, watu wanajadili midaharo mingi. Yote hiyo inakujenga wewe kwenda kukabili maisha baada ya kuhitimu kidato cha 4. Kwa hiyo hatuwezi tukasema completely kidato cha 4 haina potential yoyote kwa kijana anayehitimu. Hapana, ni vile tu utakapokosa hizi self awareness, utakapokosa hizi self confidence, self esteem, wasikizaji waniwie radhi, utakapozikosa hizo dhana za kujitambua mwenyewe, ndipo hapo unaweza ukajikuta unasema elimu ya kidato cha 4 haina mchango. Lakini ukweli ni kwamba unapojitambua kwa namna moja ama nyingine, inao mchango, inaweza ikakupa taswira. Kwani tunaona kuna form 4 rivers wengi na wana run maisha na kupitia form 4 imewapa mwanga huo.
Lakini kuna ukisikiliza wengi ambao hasa hasa wanatoka kwenye hizi shule za sekondari ni kama wanaiponda sana elimu hiyo kwamba yani hakuna ilichowaongezea.
Sasa kuna kitu kinaitwa mtazamo na dhana. Unajua Hata kama kitu fulani hakina mchango mkubwa sana, sio, lakini hautakiwi kuiweka kwenye akili yako na kuamini kile unachokisikia kwa watu, hiki kitu hakina mchango mkubwa sana. Nitakupa mfano. Wewe unaweza ukawa unajua kuimba. Kwa mfano labda Madam Imani pale anajua labda yeye anajua kuimba, lakini yeye mwenyewe akisikia watu nje wanasema kuimba, kuimba unapoteza muda tu, hamna mchango wote kwenye kuimba. Wewe waimbaji wote wakubwa wakubwa wengi hivi, wewe kweli utatoboa kweli? Yani katikati ya waimbaji wote wewe kweli utatoboa? Wewe unapoteza muda. You gonna understand? Unaona, unakutana na watu wanazungumza mentalities kama hivyo. Kwa hiyo na wewe ukijaa kwenye picha hiyo, hata ule mchango mdogo uliopo kwenye kitu ambacho kinasadikika kuwa hakina impact sana, utaikosa jumla. Kwa the good thing ni kustick kwenye kusikia taarifa, lakini na kuzichuja hizo taarifa. Rais wa awamu ya nne aliwahi kusema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Hivi kweli leo tunaweza tukasema kweli form 4 haina mchango? Hapana, si kwa kiasi hicho. Mchango upo, lakini ni kwa namna wewe unavyohawilisha taarifa na maarifa unayoyasikia kutoka kwa watu.
Tumesikia hapa kwenye ripoti pia kwamba kuna wanafunzi waliandika matusi kwenye skripti za mitihani. Na wewe umetoka huko, unadhani labda kwa nini inatokea hivi?
Unajua mtaala ambao tunaumalizia nchini Tanzania unatufundisha lugha ya Kiingereza tunapofika form 1 hadi form 4. Yaani masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza tunapofika form 1 hadi form 4. Lakini huku darasa la kwanza hadi la saba tunatumia lugha ya Kiswahili kama instructional media, kama lugha ya kufundishia.
Ya kufundishia ndio.
Unaelewa? Sasa kuna mtu anafika form 1 anaanza kuona zile what is physics, what is chemistry, what is biology na vitu kama hivyo. Akifika tu pale form 1 anakata tamaa. Unaelewa? Yaani huyo mtu anakata tamaa completely. Sasa anamwambia mzazi. Lakini unajua tunayo changamoto pia ambapo hapa ndipo inakuja kuonesha ni kwa namna gani pia mchango unakuwa sio mzuri sana, kwa sababu sisi tamaduni zetu na mtaala wetu haumuexpose mtoto kwenye kila anachokipenda yeye. Kwa mfano wewe Sala hapo, Madamu Imani pale, unaweza ukawa na mtoto wako. Unaona mtoto wako anapenda kucheza cheza kampira, anapenda kuimba imba, anapenda kufanya fanya kitu fulani, kitu fulani anakapenda sana kukafanya.
Kwanza anamkataza.
Lakini wewe unakuwa unamuonya, unamwambia wewe unacheza cheza tu, unaimba imba tu, si ni nini, unakuwa unamtoa kwenye track. Kwa unakuta kuna watu wanakwenda mpaka sekondari, still kuna vitu ambavyo wao wanavipenda zaidi kuliko hiyo elimu. Kwa unakuta mtu anasoma kwa kulazimishwa, mambo soma tu, soma tu. Kwa unajikuta mtu kama huyo anafika mpaka kidato cha nne bado ile ule uwanda wa kujitambua anafanya nini anakuwa anaukosa. Mpaka anaenda kwenye mtihani unajikuta sasa anasema sasa hapa mimi lugha yenyewe nilikuwa sielewi, sio? Masomo yenyewe yalikuwa yapandi, physics yenyewe ni ngumu, chemistry, mathematics ni ngumu. So unakuta mtu kama huyo anasema anyway nitaandika chochote ambacho nitakijua mimi, ili tu afanye nini, amalize kuandika na akusanye. Kwa nini inasababishwa hivyo? Kwa sababu mtu anakatishwa tamaa na lugha. Lakini tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu awamu ya sita hii imeamua basi kuubadili huu mtaala na kuja na kitu kipya ambacho kitawafanya hawa watu sasa waione pia lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili kwa namna ambavyo uchaguzi utafanyika ni lugha ipi itumike, basi itakuwa ni friendly kwa wote. Lakini kitu kikubwa zaidi ni hali ya kukata tamaa ambayo vijana wanakutana nayo, ndio maana inakuta hadi wanaandika lugha ambazo hazina staha kwenye mitihani.
Unatamani kuona kitu gani kwenye mtaala mpya ambao unatengenezwa?
Ukiniuliza mimi kama mwanataaluma pia katika kada ya elimu ya saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na katika personal experience nilionayo, ninatamani kuona sera ama policy itakayoanza kutekelezwa 2 years ago, 2 years to come, miaka miwili ijayo, natamani iangazie zaidi swala la medium of instruction, lugha ya kufundishia. Natamani iliweke wazi. Natamani kama ni Kiingereza kiteuliwe Kiingereza. Yaani watu waanze kunywa Kizungu toka kwa darasa la kwanza mpaka la sita, toka kwa la sita mpaka form 4. You get understand? Na kwa sababu tunakuja kuona elimu ya form 4 ndio itakuwa basic education. Itakuwa imeambatana na mambo mengi, tusitaki kuingia huko. Kwa hiyo mimi ninachokipendekeza iteuliwe lugha moja. Kama ni Kiswahili cha kwetu hiki cha Kiafrika kiwe ni hicho, na English language ibaki kama somo la kufundishia, na ili watu wengi wasio wanachangia. Unajua watu wengine wanatoka vijijini kabisa huko. Unajua kuna mtu hakijui hata Kiswahili. Anaenda kukijua Kiswahili darasa la kwanza.
Anajua Kihehe labda kama anatoka Iringa.
Hivi anajua Kihehe, anajua Kisukuma, anajua Kikuria, anajua Kinyakyusa. Mtu kama huyo unaenda kumexpose darasa la kwanza ndio anaanza kujifunza Kiswahili for the first time. Sasa kama tu Kiswahili chenyewe ambao ni lugha yake ya taifa lake Anakuwa hajaicapture toka akiwa utotoni. How comes unapokwenda kumexpose kwenye lugha ya Kimombo, Kidhungu, hapa inakuja kuwa mtihani mkubwa zaidi, kwa sababu hata mwanzo tu lugha yake ya taifa, national language yake, first language yake ilikuwa ni changamoto kwa sababu ya mother tongue, kwa sababu ya vernacular language, kwa sababu ya kabila lake aliyolelewa nalo akiwa mtoto. Kwa unakuja kuona ni mzigo mara mbili kidogo kwa pale ambapo mtu unaenda kumwambia sasa tumia Kizungu unapofika form 1, wakati tu Kiswahili chenyewe alijifunza akiwa darasa la kwanza na la pili, mpaka anafika darasa la tatu, mwalimu akiingia darasani anasikia watu wanaongea Kisukuma ama wanaongea Kikuria, mwalimu anaanza kuwanyamazisha, nyie mnaongea Kikuria ninyi nitawachapa viboko.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana Muhammad Hassan kwenye ukurasa wetu wa channel ya YouTube anasema hao waliotukana sasa itakuwaje jamani? Jibu ni kwamba wameshafungiwa matokeo.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Taarifa ya Anoth Po imeeleza kabisa. Aisha Manyiru anasema kasri la Kikeke niko hapa. Aisha kila siku yuko na sisi. Asante sana Aisha. Juice anasema elimu inayotolewa haiwezi kumpa uwezo mtoto wa Kitanzania kufikiri. Ni kweli?
Amesema directly sana, haiwezi kumpa uwezo Mtanzania kufikiri wakati sisi hapa tunafikiri.
Wa kufikiri. Sio?
Sidhani kama ni sahihi sana.
Kabisa.
Ya, sidhani.
Angelo Marcel anasema namuelewa sana huyu mwamba.
Shukran sana, shukran sana.
John, asante sana, umetupa madini mengi, lakini kabla hujaondoka mimi najua kwamba una kipaji cha kuimba na toka siku ya kwanza umekuja hapa ulituimbia, haiwezekani leo tuache hivi hivi bwana.
Ya, na niwaambie tu Watanzania kwamba nimeachia kibao changu kizuri Ijumaa, kinaitwa Nchi ya Maziwa na Asali.
I say.
Nadhani kipindi natoka hapa kwenye kipindi DJ atakiplay pale, na hicho kibao nilienda kukiperform pale Dodoma, mkutano mkuu wa CCM pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni kibao ambacho bado kipo pale YouTube ya JJ Sauti ya Mibaraka. Ukiingia pale utabarikiwa msikilizaji, karibu pale tushare mambo mengi.
Chiki unayo hapa, unao wimbo hapo? Aha.
Lakini nadhani utasikika tu, utasikika tu.
Utasikika, tutaupiga kabisa.
Sahihi, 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 sahihi.
Basi tuimbie wimbo wote.
Chagueni leo. Leo mchague. Sala, chagua wimbo.
Bwana wewe ndio umekuja kutubless hapa.
Sala, chagua wimbo leo.
Chagua wimbo wa dini, haimbi mziki.
Anyway, ngoja tuimbe hata wa kizalendo kwa sababu leo tunazungumzia masuala ya kizalendo. Au unasemaje Sala? Au kuna wimbo ushaufikiria?
Wote.
Wowote? Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo kukuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Mbarikiwe sana jamani.
Wow. Amina, Chiki amenyosha mikono kabisa kule, ametamani kama apige mruzi kabisa.
Yeah.
John, asante sana.
Big time, niwashukuru sana Crown Media ya hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, karibu sana.
Niwashukuru sana, niwashukuru sana. Big shout out kwenu jamani.
Sawa sawa.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe.
Sawa sawa.
Wakaribia pale YouTube channel ya JJ Sauti ya Mibaraka.
Amina, takaribiwa.
Mbarikiwe sana.
Sawa sawa.
Okay.
Omar Matandika anasema nawapata, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Asante sana. Angelo Marcel anasema niko sambamba na nyie ni sana, nimefika baadhi ya shule huko vijijini, wanafunzi darasa la 4 hawajui Kiingereza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.